Leo nina mgeni wangu anaitwa na anasimulia stori yake. Ni mama, atakuwa anatueleza ana watoto wangapi, lakini ni mama na ni mama ambaye kwamba atakuwa anatupa stori yake. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina ni venye nataka kupeana story tu kiasi ya status yangu ya HIV positive, venye nimeendelea, venye nimesuffer. Wacha niseme siku yenye nilijua niko HIV positive, nilistuka sana. Nilikuwa na mtoto wangu first born. 2009 ndio nilimzaa 2007, nikajua 2009 niko HIV positive. Mimi nilistuka nikaona maisha yangu imechange, nikashindwa nitafanya nini. Hapo na hapo mtu sikuwa najua pombe, nikaanza kukunywa, nikaanza kuvuta fegi, nikaanza kuvuta bangi, yaani nikajichukia, nikajidharau kabisa. Hapo na hapo kuna watu walijua mimi ni mgonjwa, wakaanza kuniongea. Sasa nikasema kuliko niongelee nikiwa karibu, acha niende mbali. Ndio mimi nikaenda Nairobi. Huko nikaanza kukunywa, nalala kwa vibanda. Sijijui, hata sijui kwenye nimelala, najipata asubuhi niko kwa club 24/7. Nikaendelea hivyo nikakunywa, nikakunywa kabisa, nikakunywa, nikakunywa mpaka siku yenye nilijikubali. Alafu kuna mama best yangu, na huyo mama nampenda sana mpaka saa hizi. Aliniongeleshaga, alafu nikajikubali. Sasa venye nilijikubali, nikakubali kukunywa dawa. Sikuwa nazikunywa. Nilikuwa napewa nazitupa. Nasema sasa nakunywa za nini? Ama nikikufa wacha niku. Juu mimi sikuwa najua ati, nilikuwa nafikiria ati ukipata HIV utamaliza kama mwezi hujakufa. Sasa ndio nilianza sasa kukunywa dawa. Ndio nikapata mimba ya second born wangu 2019. Huyo nikamzaa. Juu nilimzalia home usiku. Juu uchungu ilizidi sana, sikuweza kufika hospitalini. Saa juu nilipewa usiku, lazima singemnyonyesha mpaka niende kwa daktari ndio ampime kilo ndio nijue nitampea ml ngapi. Si ndio the following day nilienda hospitali akapimwa kilo, nikaambiwa nimpee ml ngapi, 2.5. Hapo na hapo after wiki 6 akapimwa akaonekana ako negative. After miezi 6 akapimwa akaonekana bado ako negative. After mwaka na nusu akapimwa akaonekana ako negative. So huyo mtoto akaenda hivyo. Sasa after miaka 2 ndio nilianza kumpea dawa. Sasa yeye ameendelea vizuri, sasa ako na miaka 4 na miezi 4 na nusu. After hapo sasa ndio nilipata huyu watatu. Na yeye ni hivyo hivyo nikamzalia Medi. Na yeye akapimwa after 6 weeks akapatikana ako negative. After miezi 6 negative, na sasa after mwaka ako sawa. So nashukuru Mungu. Sasa nilikuwa nataka kusema ukijua uko HIV positive, kubali, usijali kenye watu wataongea. Juu watu lazima waongee, wanaongeaga mchana na usiku wanalala. So ukisikiza watu, wewe ndio utaumia. Na kitu moja, kuna kitu kingine stigma, hii inaitwa stigma. Kuna watu hupenda kuongelea watu sana. Kama tuseme kama ni mandugu, madada, unaona huyu mtu anasema kama ni sahani utumie yako, kama ni karai utumie yako. Si unaona unajichukia sana. Unashinda sasa mimi maisha yangu. Mimi niligonjeka natengwa, sina hata rafiki. Na ukimtegemea Mungu, kila kitu itakuwa shwari. So niliendelea hivyo, nikatoka Nairobi nikazaa watoto wawili. Tukakaa na mzee, kukaa na mzee na yeye, nikagonjeka tumbo sana. Sana, hata sasa ndio na recover. Niligonjeka tumbo siku yenye nilipata mimba ya huyu, ilikuwa na mwezi. Sasa hivi unaona ni miaka 2 naelekea. Lakini Mungu ni mzuri juu nilipona tumbo. Kuna mandugu wanitaki kwa boma yani, si ni nyumba. Nataka niende nikae kwa store. Kuna nyumba ziko na hapo kwa store. Kuna panya hata ukiangalia ile leso hii. Hebu cheki poa. Kwenye natumwa nikalale. Si unaona? Nacheki venye iko. Imekuliwa kukuliwa. So unaona unajichukia. Hata mimi kuna mahali nilikuwa nimefika mwisho. Nilikuwa nimesema nitajinyonga.
Lakini juu huyo mama namwambiaga vitu zangu, nilikuwa na stress. Naenda namwambia niko hivi. Ananiambia hapana, jipe nguvu. Hii dunia ni jipe nguvu. Juu ukiangalia watu, utakufa uache watoto wako kwa mataa. Unaona sasa mimi venye niliambia niende huko kwa store. Nikajichukia kabisa. Sasa nikashinda, ananiambia niende huko kwa store juu ako na pesa. Na mimi sina any. Mzee ndio huyo aliuza vitu za nyumba zote, saa hii sina. Saa hii hata nakaa home by the way. Hiyo kitu inaniuma sana sana sana. By the way, watu wetu wananichukia kwanza mandugu. Kama ni chakula hawezi kula chakula yenye nimepika. Kama ni sahani ati nitumie sahani yangu. So unaona sasa mimi nasikia, nilikuwa nasikia vibaya, lakini Mungu ni mzuri juu niliokoka. Na siku yenye nilimjua Mungu, mambo yangu sasa inaendelea vizuri. So nashukuru Mungu sana. So ndio nataka kusema, ukichukua na mtu ati juu uko HIV positive, jipende. Jipende kabisa, usijichukie. Ukijichukia maisha itakuwa short kwako, lakini ukijikubali maisha itaendelea vizuri.
So now unasema ulipogundua kwamba una virusi vya ukimwi, wakati huo kabla uende Nairobi, huyo mume mwenye mlikuwa mnaishi na yeye, yeye pia hatua gani yeye pia alichukua ama mliachana? Wakati huo ulikuwa kwa ndoa ama ilikuwa namna gani?
Tuseme siku hiyo juu nilikuwa kwa ndoa, alikuwa mtu kuhanya. Na mimi sikuwa najua. So siku yenye niligonjekaga, sijui ilikuwa ni malaria after niko na miaka kama 2 hivi. Sasa venye nilienda hospitali, nikaambia lazima upimwe uweze pewa dawa kabla hujapi. Si ndio nilipatikana niko positive. Lakini huyu mtoto hakuwa positive, huyu alikuwa sawa. So unaona hapo sasa ndio nilistuka sana. Juu sikuwa na suspect naweza pata ugonjwa. Lakini ni huyu mzee. Sasa after kujua hiyo sasa mimi ndio nikaanza kutei kabisa. Hata sikuwa naona kitu kubwa. Nilikuwa sasa naona niko mwisho. Ndio nilikunywa, nikakunywa kabisa, nikakunywa mpaka nabebwa na gunia, napelekwa kwa mamangu. Mamangu na yeye analia, anasema sasa mtoto wangu nilipea mtoto kazi yake ni kukunywa tu. Lakini mzazi hakuwa anajua kama mimi ni mgonjwa. Lakini kuna siku alikujaga akajua. Lakini mamangu hana mambo. Anatupenda sana, lakini kuna wenye wana control. Kama ni kitu akiambiwa, anamsikia. Juu ako na hapa. Kaa ni kugonjeka, sasa kama mimi nigonjeka venye nilikuwa mgonjwa tumbo, hao mandugu zangu hawezi toa pesa. Sema niende, wanasema niende hospitali ya serikali. Na sio maybe natakikana picha ipigwe. Kama hiyo scan nilipigwa ya tumbo. Nilichangiwa na mabeste. Wa 500, wa 200. Hivyo mpaka zikatosha za scan. Kaenda hivyo, kuna damu nilikuwa natolewa hapa ya kupima sijui figo. Hiyo nikapima nikaonekana niko sawa. Saa mpaka hapo tumbo haijaniuma tena.
Okay, na unasema baada ya mtoto wa kwanza, baadaye ukaenda Nairobi ukarudi ukapata watoto wawili, wa pili na wa tatu.
Wa pili. Ndio wa tatu.
Watatu. Ni kwa mume huyo ama ni mume tofauti huyu?
Oh, huyo ni mume tofauti. Huyo ni mume wa pili. Mwenye tulizaa naye mtoto huyu third born na huyo second born.
Oh. Na ulikuwa umemwelezea hali yako ama ni mtu ambaye kwamba pia yeye yuko na virusi?
Huyu wa pili yeye hakuwa ananiambia ukweli, ni wale watu wa kuficha mtu. Lakini alikuwa ameoa na bibi akakufa na ugonjwa tu hiyo, okay. Lakini unajua wanaume wanakuwa na siri sana. Before ujue venye yako utakakaa. So after kukaa ndio akaanza kunipea story saa venye nilipata ball ya mtoto wa pili. Nikamwambia mimi nataka kwenda hosi juu ya mtoto, ndio nianze clinic mapema. Ndio nianze clinic mapema. So tukaenda, sasa akaanza kunipea story before tuende hosi. Akaanza kuniambia alikuwa na bibi, alikufa, alikuwa mgonjwa. Sasa unaona huyo nikaa ashasema venye yako. Na mimi nikamwambia hata mimi mwenyewe hata mimi nakuwa mgonjwa. So tukienda hospitali pate niko positive, usishtuke. Juu mimi niligonjeka. Akaniambia ni sawa, hata mimi bibi yangu alikufa na hiyo ugonjwa, so tutaendelea na maisha.
Endelea na maisha. Si ndio tukaenda tukapimwa, akapimwa na mimi nikapimwa, si nikajua niko positive. Nikaanza kwenda clinic. Nilianza kwenda clinic ikiwa na mwezi mmoja. Ndio nifuate maagizo ya daktari. Juu usipofuata maagizo ndio unapataka mtu amezaa mtoto uko positive na mtoto ako positive. Lakini ukifuata maagizo ya daktari mtoto anakuwa negative.
Kwa sasa unaishi nyumbani kwenu?
Sasa naishi kwetu na bado nafukuzwa kwa hiyo nyumba na mandugu zangu.
Na aha, aha,
Ni sasa venye alisema ati bedroom ya wageni.
aha,
Mamangu alijengewa nyumba na brother yangu, mwingine anaishi Webuye ako na pesa.
mhm,
Sasa kuna mwingine hapo ananichukia, sijui ananichukia kwa nini.
mhm,
Akasema after kukaa, juu nimekaa home karibu miezi 7. After kukaa akakuja na mwingine wa Nairobi. Akasema hapana, hiyo bedroom inafaa kuwa ya wageni. Na mimi nikauliza mamangu, tangu siku yenye hii nyumba ilijengwa, sasa hivi imekuwa ya wageni. Juu naye mamangu hatakagi mambo mingi. Akasema wewe hapana, wewe hama. Mimi nikamwambia mamangu siwezi enda kulala kwa hiyo nyumba na baridi juu ya mtoto. Nikamwambia nitalala kwa kiti. Huyo ndugu yangu akasema hapana, kiti ni ya kukalia. Si unaona nikawa nataka tu nitoke nje. Mimi sasa nikaona kuliko maneno mingi na sitaki kukasirisha mamangu juu anapataka pressure. Nikachukua virago zangu, nguo, nikapeleka kwa hiyo nyumba kwenye umepata hizi kumekuliwa kwa hata huwezi weka kitu. Nikaenda nikaziweka. Kaka bado tu ananisinzia nitoke nitoke. Mimi nikaambia mama, acha nikipata pesa mimi nitarent nyumba, Mungu akinisaidia, hata kama ni kulala chini mimi nitalala, lakini maisha yangu iendelee. Heri ukae mahali uko na peace ya roho ama ya mwili kuliko ukae mahali unasikia mauchungu, unaona venye unafanyiwa madharau, si unaona si poa. So ndio nilikuwa nakaa kaa nikijipanga, nikipata soo mbili na buy kasufuria, nikipata soo na buy sahani moja na kijiko, hivyo hivyo. Sasa kitu yenye sijabuy jiko, sijabuy mattress, sijabuy kitanda, sijabuy ni vitu mingi sijanunua. So nilikuwa nimesema nivumilie tu hii mwaka, nivumilie tu, Mungu anisaidie nivumilie ndio nipate vitu za kupikia. Na bado mtoto huyo kijana second born anatakikana aende shule nursery. Na mpaka sasa sijamuingisha bado. Bado anatakikana uniform, fee ya kwenda shule sina. Na wenye wanaweza kusaidia hata wakuoni. Unaona sasa mpaka unajiuliza sasa nitafanya nini? Sasa nilikuwa hata nimesema tu penye tu nitapata tu pesa hivi. Ili mtoto aende shule, aende na kinyasa ya home na kiatu ya home kabla nipate pesa za kununua uniform. Unajua mtoto akipitwa na masomo si mzuri. Siku hizi kitu yenye mzazi anapea mtoto ni masomo juu ya kesho yake. Sasa nilikuwa nimesema hivyo.
Okay, na sasa kwa huyo mume ambaye kwamba mlipata na yeye watoto yuko wapi sasa? Mliachana ama ilikuwa vipi?
Siku yenye niligonjeka tumbo, nikarudi kwetu. Huyo mzee na yeye aliuza vitu za nyumba. Nilikuwa naenda kibarua, natoa group ya 500 kila Saturday. Kama ni kiti nanunua, kama ni TV nanunua, kama ni drawer nanunua. Sasa wenye nilienda kwetu, na yeye sijui nini ilimshika. Akauza vitu, akauza kiti, akauza TV, akauza vitu za nyumba, vyombo. Sasa mimi kurudi kwake after miezi kama 2 3, akanidanganya ati vitu zimeibiwa na sikuibiwa. Nikaibiwa siri na mama mwingine akaniambia hata bwana wako alikuwa hapa kuuliza kama anaweza nunua kiti. Kama anaweza nunua kiti. Sasa naye akauza vitu hivyo, mimi nikakasirika, nikasema heri nijikaishe nikae peke yangu kuliko niko na stress za watoto, niko na stress za hii kustigma hii. Sasa nikakaa hivyo.
Mhm. Na tukiweza kuzungumzia stigma kuanzia mwaka huo mpaka sasa unaizungumzia vipi kwa experience yenye unapitia watu, uhusiano, unasema ndugu zako wengine mko nao uhusiano si mzuri, unaweza zungumzia aje stigma kwa watu ambao wana virusi vya ukimwi?
Naweza sema kwa watu wenye wako na virusi za ukimwi, stigma, hata mtu akikuongea usijali, don't mind, juu si mtu anapendaga. Usienda ati kununua hiyo ugonjwa useme akuja, hapana, mtu huwa anajipata. So naweza waambia hivi, Ukijua uko HIV positive, jikubali. Kitu ya pili, watu wengi wakijua ni wagonjwa huwa wakubali kukunywa dawa. Hiyo ndio inatumaga unapata mtu amegonjeka, amekufa hivyo. Lakini ukikunywa dawa, fuata maagizo ya daktari, hata utaishi miaka mingi. Hata kuna madhabiti yangu alikuwa anasema aligonjeka 1994, na sasa hivi ukimwangalia hata huwezi sema ni mgonjwa. Juu yeye alifuata maagizo ya daktari, kama ni dawa na kunywa venye anaambiwa, kama ni maji, kama ni nini. Ukifuata maagizo ya daktari ni hivyo, utakaa miaka mingi sana, ulee watoto wako wakue, upate wajukuu.
Okay, kwa hivyo kwa sasa unaishi kwenu na watoto wako wote watatu.
Naishi kwetu na watoto wangu watatu, sasa hivi wawili, juu mmoja alifukuzwa, first born alifukuzwa, akaenda akaambiwa aende kwa babake.
So yuko wapi?
Alienda kwa babake huyo mwenye tuliachana na yeye. Sasa nimebaki na huyo na huyo mwingine, na bado ya first born hakuenda shule juu ya pesa, sikupata pesa ya kumsomesha. Unaona sasa nilikuwa nimesema nikipata pesa naweza mpeleka mechanic ama electricity yenye tu atapenda. Nilikuwa nimesema hivyo. So sasa hivi naishi na watoto wangu wawili na naishi kwetu.
Okay, kwa mahitaji yako ya siku kwa watoto unapata aje?
Tuseme nikipata kibarua naenda, ama nikipata rafiki kaa huyo mama ananisaidia sana. Kama ni pesa ananipea kama 500 hivi, kama ni job ananitia, kama ni vibarua ananipea, kama ni kwenda kwa kulima, mi najua kulima, hakuna kazi siwezi fanya, bora watoto wangu wapate kitu ya kukula. Mtu mwenye unaweza lilia ukiwa na shida ni mmoja, si binadamu. Si binadamu hawezi kusaidia, lakini Mungu anaweza kusaidia. Ukiweza mlilia tu, umlilie, umlilie. Kama mimi Mungu amenitoa kutu kwingi, mahali kwingi sana, si kuvunjika, si kuanguka kwa orofa, nimeanguka mpaka kwa orofa, si kukatwa mguu na panga, nimekatwa bado. Lakini siku yenye nilijikubali na nikamjua Mungu, mambo yangu ilienda vizuri. Juu inasemekanaga usitegemee binadamu, binadamu hakuna kitu atakusaidia nayo, lakini Mwenyezi Mungu huyo ndiye kila kitu.
Okay, kwa hivyo
Oh.
yeah.
Nataka aje mami?
Anashangaa hapa ni wapi?
Ndio anatambaa.
Oh, ni mtu anatambaa. Oh, sasa ana
Anaona amefungwa.
oh, pole, karibu ishe, si ndio? Okay, so now umesema kwamba kwa sasa unaishi na wazazi, maisha imekuwa magumu kwako, kuna ile kukataliwa na ndugu zako na nini na nini na mambo kama hayo. Kwa hivyo wewe unaweza taka usaidiwe vipi?
Mimi naweza sema, mimi nikiweza pata msamaria mwema anisomeshe mtoto, naweza shukuru, ama nipate kazi. Hata nikipata kazi kwa mtu, naenda kila siku, wananilipa. Unajua watoto wangu nitawalea, kama ni chakula nitawapea, kama ni nguo nitawanunulia, na maisha itaendelea.
Okay. So kwa sasa uko na miaka ngapi ukiwa unaishi na virusi vya ukimwi?
Tuseme nimekaa juu nilijua status zangu 2009. No, sikukubali. Nikakaa miaka mingi sana. Hiyo miaka yote sikukunywa dawa. Nianza kukunywa dawa siku yenye nilipata mimba 2019. Siku yenye nilianza kukunywa dawa. Juu sikuwa nataka huyo mtoto wangu awe ni mgonjwa kama mimi. Nilikuwa nataka kuokoa maisha yake ya kesho. Juu yeye ndiye ako na maisha mingi kuniliko.
Kwa ile muda ambao kwamba umekuwa ukienda hospitali, unaona kuna mabadiliko gani kuanzia mwaka ule mtoto wako wa kwanza ukifika saizi kwa huyu, unaona kuna mabadiliko ambayo kwamba serikali imefanya katika mahospitali kuhakikisha kwamba watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanaweza kupata dawa katika njia iliyo kwa haraka na mambo kama hayo?
Mabadiliko iko juu, mimi nilifuata maagizo ya daktari. Kama ni mtoto, najua nafaa kumpea dawa. Kama ni saa 4, unafaa kumpea saa 4. Si ati ukiambiwa na daktari umpee saa 4, unampea saa 6, kesho saa 2, kesho saa 1. Inafaa kama ni saa 4, unampea saa 4. Kama ni mimi ni saa 4, nakunywa saa 4. Juu ukifuata hiyo maagizo, hakuna venye mtoto atakuwa positive, atakuwa negative juu umefuata maagizo ya daktari. Na namshukuru Mungu, juu unajua ukizaa mtoto akuwe negative, unafurahi sana. Ama akienda apimwe, Unampata ako negative, unafurahia sana juu maisha yako ya kesho itakuwa sawa.
Okay, kwa hivyo labda jambo la mwisho ungeweza kutoa ujumbe wako wa mwisho unaweza kusema vipi?
Mimi naweza sema kwa HIV positive, ukijua status zako kubali. Si watu wengi huwa wanakubali status zao. Juu mtu anarudisha memory nyuma, nimegonjeka, nitakaa hivi, nitakonda, watu wataniongea, watu watanicheka. Ukijua status zako unafaa tu ukubali. Ukikubali ni vizuri, juu utakunywa dawa na utaishi miaka mingi sana. Kama uko na watoto utawalea, wakuwe wakubwa, wapate wajukuu, uitwe shosho, guka, na maisha yako itaendelea vizuri.
Na kwa sasa unapata dawa kwa njia iliyo bora?
Mi dawa huwa napata kwa njia iliyo bora. Natumia dawa vilivyo. Kama ni kila siku natumia kila siku. Kama ni kuendea kwa pharmacy, kama ni after mwezi, juu saa hii naenda after mwezi juu ya mtoto. Naenda nachukua, ninakunywa.
Okay, kwa hivyo kuna mtu ambaye kwamba kuna mama maybe ameweza kwa mara ya kwanza tu labda ameenda hospitali, labda ni mjamzito, amefika hospitali akaambiwa kwamba ako na virusi vya ukimwi. Na amefika ameshtuka, ako katika hali ya mshtuko sana. Unaweza aje kumencourage huyo mama ambaye kwamba ndio kwa mara ya kwanza anagundua kwamba yuko na virusi vya ukimwi?
Mimi naweza sema hivi, kama ni huyo mama mjamzito akienda kupimwa apate ako na HIV positive, ule daktari mwenye amempima hafai kumwachilia aende nyumbani. Anafaa anamuita ama counseling, anamuongelesha. Unajua hiyo kitu kuambiwa on the spot mtu huwa anastuka sana. Lakini ukimuongelesha kama huyo daktari anamuongelesha, anamuongelesha, huyo mtu anaendaga hivyo anakubali. Lakini pangu mimi naweza muongelesha nimwambie asijali, akubali tu. Juu yakimwagika hayazoleki.
Okay. Kwa hivyo kwa mabadiliko ambayo kwamba wewe unaona ukifika pale hivyo hospitali, unaweza taka nini ifanywe kwa watu ambao kwamba wana virusi vya ukimwi? Ni mabadiliko gani ungetaka ifanywe kwa watu ambao kwamba wanaishi na virusi vya ukimwi?
Mimi penye naweza taka, kama kunaweza kuwa na counseling, inaweza kuwa afadhali. Ndio ukitoka kwa huyo daktari ukiambiwa uko positive, usiende direct home, hapana. Unaenda kwa hiyo counseling anakucounsel, kama ni siku unapewa unakuja after mwezi. Unajua utaenda hivyo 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 ukiongelesha mpaka uelewe. Kama mimi wacha niseme, mimi ni watu wengi naongeleshaga sana. Unajua sana walikuwa wananijua nilikuwa matei, nilikuwa mlevi, nilikuwa mageji. Sasa mimi walikuwa wanajuaga vizuri ni mgonjwa. Mpaka saa hii, nakuwa sistuki. Hapana. So mimi naambiaga mtu ukipata uko mgonjwa, kunywa dawa, uishi siku mbili. Juu usipokunywa hizi dawa, wewe ndio utakufa uache watoto, uache wazazi. Lakini ukijikubali kunywa dawa, maisha yako itakuwa sawa. Mimi ni mabeshte wengi sana naongeleshaga wengi. Mpaka wenye wanakuwa walevi, lakini mimi niliokokaga na nikamjua Mungu. Lakini siwezi kosa kuingia huko ndani niongeleshe wawili watatu. Unajua tu walevi wanajiongea, wanasema mimi hata niletee hii jana nilienda na fulani anakuwa mgonjwa hivyo hivyo. Unajua ndio walevi wanakuwa. Sasa mimi naenda namuongelesha, namwambia ukijua uko mgonjwa usikatae kukunywa dawa. Wewe kunywa tu dawa juu ya maisha yako yake. So mimi nawaongeleshaga sana sana. Na kitu ya pili, mimi sinaga aibu. Kama ni kwa klabu naingia, si mimi najua siendi kufanya dhambi, siendi kukunywa ama kuvuta fegi zenye nilikuwa navuta na bangi, juu hizo niliacha. So naenda na kuongelesha. Sasa kama kuna demu mwingine niliongelesha. Siku yenye nilikuwa namuongelesha alikuwa ameisha. Alikuwa amekonda juu hakuwa anakula, hata alikuwa amesema hatakula akufe. Nikamuongelesha, nikamuongelesha. Sasa hivi ukimuona hata huwezi sema ni yeye. Alijikubali.
Na unahisi vipi na yule mtoto wako wa kwanza ambaye kwamba ulimpata unasema yuko na virusi, ni mtoto wa miaka ngapi kwa sasa huyo mkubwa ambao kwamba unasema alirudi kwa baba wake?
Sasa hivi huyo nilimzaa 27.
Okay.
So ako na 16.
Okay. Unahisi mahali alipo yuko salama kuhusiana na kutumia dawa ama wewe unahisi vipi kwa upande wake?
Yeye hatumii dawa. Juu siku hiyo nikimzaa sikuwa mgonjwa.
Okay.
Nilikuwa sawa. Sasa nikizaa wawili ndio nilijipata niko mgonjwa. Ndio nilijua status zangu.
Okay. Oh.
Huyo first born nilikuwa naye akiwa na miaka 3.
Oh. Okay, ule mtoto wa kwanza Alikuwa na miaka 3 wakati uligundua kwamba wewe uko na virusi.
Na siku nilikuwa nimeachisha kunyonyesha.
Oh, sasa huyo wa kwanza ulimpata tu ukiwa okay.
Alikuwa sawa, nikiwa sawa mimi.
Oh, okay. Sasa mimba ya pili wakati ulikuwa mjamzito ndio ukagundua kwamba ama
Siku yenye ni huyo first born wangu akuwa na miaka 3 mimi niligonjeka.
oh.
Nikaenda hospitalini, nikaambia siwezi pewa dawa kama sijapimwa na siwezi sondekwa kama sijapimwa.
Mhm.
Si ndio nilijipata niko positive.
Okay.
Sasa hapo ndio nilijua niko mgonjwa. So hata nikikuja kupata huyu mtoto wa pili, ni venye nilikaa nikasema mtoto mmoja anakufanga, unabaki bi.
Mhm.
Sasa ndio nikasema nipate mtoto wa pili.
Mhm. Mhm.
Hiyo 2019.
Mhm. Kwa hivyo nashukuru Naom kwa stori yako, umeweza kutuelezea na hongera sana kwa kuhakikisha kwamba watoto wako wako salama. Tuna mmoja hapa mdogo aliweza kugundua yuko na virusi vya ukimwi na kufikia sasa ana watoto wawili na wote wako negative.
Yako sawa.
Kwa hivyo ameweza kuchukua hatua akielezea kwamba aliweza tu kufuata yale maagizo ambayo kwamba aliweza kupewa pale hospitalini na kwa sasa watoto wake wako salama, japo anasema na changamoto za kimaisha, maana pale familia kuna baadhi ya familia ambao kwamba hawamtaki na kwa sasa hana chochote cha kuweza kujiendeleza. Ni mtu ambaye kwamba kwa sasa ana changamoto za hapa na pale. Kwa hivyo ni mtu ambaye kwamba angeweza kupenda ama angeshukuru sana iwapo atapata msaada wote, iwapo ni msaada wa kazi ama ni msaada wa fedha, kuhakikisha kwamba anaishi maisha mazuri. Uliposikia ni kwamba anaishi nyumbani kwao, lakini wale ndugu zake wana shida na kwamba hawamtaki pale kwenye boma. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wale wote ambao watafuatilia kipindi hiki, na kwa Naom tunamtakia maisha mazuri, tutakuwa tunaona itakuwa vipi siku zijazo.